Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kipindi cha kwanza hichi bado kimeanzishwa hapa kati ya timu mbili hapa, G3 Sport pamoja na Barcelona. Ni mechi ambayo inapigwa hapa daraja la pili zone ya 19, zone ya 9 huku, kumradhi, zone ya 9 huku uwanja wa mashariki mwa Kempo huku. Mpira upo kati. Ndosha vizuri, piga chenga nzuri sana pale. Faida kwa timu ya Barcelona. Kachukua namba 5 huyu. Toa ndefu sana kule kumtafuta namba 10. Moto amecheza ndivyo sivyo, mali imekwenda nje. Ni mpira wa kurushwa. Kibendera anasemaje? Ni mpira wa kurushwa au kona? Bado wanaangalia. Bado wanaangalia. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya Barcelona nayo mali. Akarudisha nambari 11 huyu hapa. Offside. Tayari ameshaotea offside. Ni mpira wa kurushwa. Mlinda mlango wa G3 Sport anakwenda kujipanga kupiga mali. Mwamuzi anamwambia arudisha nyuma. Mwamuzi anaruhusu. Kadi inatolewa kwa kupoteza muda. Matatizo ni mengi sana, anamwambia umepoteza muda. Mwamuzi akamwambia lazima upewe adhabu. Na kadi ya njano imetoka kwa timu hii hapa G3 Sport kwa nambari 12 mgongoni. Golikipa akachukua mali na kuanzisha tena mwenyewe, akamwambia umechelewa sana mwanangu, umeambiwa na mwamuzi uweze kuangalia kitu gani ya kuanzisha mali. Piga ndefu sana kule, sasa namba 9 anavalia namba 6 mgongoni, lakini mali imekwenda ndivyo sivyo, inakuwa ni faida kwa timu ya Barcelona. Naoza na mali kapiga chenga nzuri sana namba 8 huyu nahodha wa timu ya Barcelona, karudisha nyuma, katuliza mali, kampatia naoza. Naoza katafuta kati kumtafuta namba 11, piga moja ndefu sana kumtafuta namba 9 ambaye anavalia 16 mgongoni, lakini fika chelewa. Mpira unachezeka pale ndivyo sivyo. Nahodha toa pesa nzuri sana, lakini mlinda mlango yuko makini sana na kutuliza mali ile kituo na kupiga ndefu sana. Mpira umetoka, ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport, lakini mlinda mlango yuko vizuri sana, akautuliza kwa mpira ule, kapatia namba 3. Namba 3 piga ndefu sana, amepoteza mali, inakuwa ni faida ya G3 Sport wanao mali. Piga ndivyo sivyo, pesa haijafika. Ukuta ambao uko pale unarudisha mali ile na kuanzisha moja kwa moja safari. Nambari 11 wa faida ya Barcelona toa pesa nzuri kwa namba 9, lakini mali haijafika. Imefika mpaka kwenye miguu ya golikipa na kutuliza na kuishiwa kwa madoido makubwa sana. Amini siamini. Bado anaongoza, nafasi lazima aringe, lakini akija kufungwa hivi atakuja kulaumika. Mpira umetoka nje. Faida kwa timu ya G3 Sport, wanakwenda kurusha mali. Dia anaomba nambari 9 ule amepewa, lakini mlinda mlango bado ametulia, ametuliza mpira ile. Barcelona wanao mali, piga chenga imekataa. Nahodha nambari 10 amechukua mali, piga chenga nzuri sana, chenga imekubali baba mzazi, lakini wamekutana wanahodha wawili ikawa chuma kwa chuma, inaleta cheche. Mali ikawa inanyang'anywa moja kwa moja na kutoka, inakuwa mpira wa kona, faida kwa timu ya G3 Sport ambao wanaongoza mpaka sasa kwa bao moja.
Subiri tuangalie kona kama na hivi zinaleta matunda mazuri kwa wale wapigaji wazuri wa vichwa kama Carlos. Piga ndefu sana kule, piga nzuri lakini inakwenda ndivyo sivyo. Bado mali inaishi. Mpira upo kati. Pima ndefu sana kule. Ikawa goal kick. Mawazo yake ni mawazo ya kutaka ajaribu, je, kipa ipo maili? Lakini kipa inakuja kuonekana ipo maili sana. Imekwenda ndivyo sivyo, imekwenda nje. Ligi ya daraja la pili bado inaendelea hapa kambini Nyarugusu, na hii hapa ni Sadi TV na kuletea mechi mwanzo mwisho live kwenye channel yako pendwa. Sauti ambayo unaisikia, sauti ya Nahodha J4G. Pigwa ndefu sana kule kumtafuta nambari 11 wa Barcelona, kile mkono ndivyo sivyo. Mali Mazambi ametezeka. Ni faida kwa timu ya G3 Sport. Mpira wa kurushwa, amerusha ndivyo sivyo. Mwamuzi anamwambia sitaki tena ijirudie. Mwamuzi anamwambia sitaki tena ijirudie. Nafasi kama na hizo. Ameanzisha nahodha nambari 8 wa Barcelona akachukua mali, akatoa pesi nzuri sana maridadi, kapatia nambari 10, nambari 10 akashusha kule. Bado ni nambari 11. Barcelona amepoteza mali. Mlinda mlango yuko makini, nambari 3 wa timu ya G3 Sport kapiga ndefu sana. Mpira umetoka nje. Inakuwa mpira wa kurushwa kwa faida ya Barcelona ambao wapo nyuma mpaka sasa kwa bao 1 dhidi ya G3 Sport. Kacheza ndivyo sivyo pale, kanyang'anywa mali, Jetro wanayo, katuliza vizuri, kapiga ndefu sana kule nambari 8 yule, lakini tayari kwa washaotea ndivyo sivyo, hata kama ni offside, lakini golikipa ameonyesha uzembe fulani vile. Lati mwamuzi kibendera au kuwa akikosea na kusema kuwa si offside, ilikuwa na mpira wa matunda mazuri, kwa maana golikipa alikuwa hayupo makini. Wameanzisha Barcelona nao mali. Barcelona wanacheza ndivyo sivyo katikati. Kama kocha wa Barcelona hajaona katikati, patakuja madhara makubwa sana. Kwa maana katikati kumekatika sana. Kila mpira ukifika katikati unakwenda ndivyo sivyo. Baada wana mali wanayo Barcelona. Katengeneza vizuri pesi, kama rudishia nahodha. Mabadiliko yanafanyika. Namba 4 anaingia upande wa Barcelona, anatoka namba 2 anaingia namba 4. Piga ndefu sana kule, imekuwa ndivyo sivyo, imekuwa ni free kick, goal kick, mpira wa kurushwa, kumradhi, mpira wa kutengwa pale na golikipa anaanzisha. Kipa ameanzisha mpira umefika kati, mwalimu kapiga ndefu sana kumtafuta, amecheza ndivyo sivyo. Namba 6 huyo ambaye anaitwa Bavon amemsukuma namba 5. Mwamuzi wa kati amecheza ndivyo sivyo. Mabadiliko yamefanyika hapo. Mwamuzi alikuwa anasema kuwa free kick inaelekea Barcelona, lakini Ilikuwa ni faida kwa Barcelona. Wameanzisha kumtafuta nambari 11 Barcelona nayo mali. Piga moja ndefu sana kule. Hatari! Kipa yuko makini. Kaucheza ule mpira bado unaishi mpaka sasa. Hatari kule. Bado mlinda mlango analinda mlango vizuri. Kipa yupo chini. Lakini mlinda mlango anacheza mpira ule. Da! Nafasi kama na hizi Barcelona watakuja kujutia. Nafasi kama na hizi watakuja kutafuta Barcelona. Kama unavyoona mwenyewe. Watatu tunapenda kuwaita washimnyaka, wanasumbua uwanjani mpaka basi. Baada ya washimnyaka kupita uwanja unakuwa shwari kama bahari. Ni free kick inatengwa pale kwa faida ya timu ya Barcelona. Wanakwenda kupiga mali. Mpira umeanzishwa ndefu sana kule. Barcelona, mlinda mlango wa timu ya G3 Sport amepiga na kutoka nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Barcelona, wanaanzisha mali. Lakini mlinda mlango anaweka kizuizi kikubwa sana mpaka mashambulizi ya Barcelona anashindwa kupasua nyavu, anashindwa kutoboa nafasi kuona nyavu ya G3 Sport. Mali imeanzishwa. Barcelona nao mali piga chenga imekubali, lakini bado mali inaishi. Mpira umetoka. Mpira umetoka, ni faida kwa timu ya Barcelona, wanakwenda kuanzisha mali. Bado sitofahamu kule. Ni free kick ile faida kwa timu ya Barcelona wanakwenda kupiga. Ukiangalia nafasi nyingi wanakuwa wanapata za free kick, Barcelona wanakuwa wanachezea. Nafasi kama na hizo watakuja kuzitafuta kipindi cha lala salama. Kwa maana nafasi nzuri wamezipata nyingi tu, lakini wanashindwa kuzifanyia haki. Kadi ya njano imetoka, inakuwa kadi tatu kwa upande wa G3 Sport. Inabidi kocha aweze kukagua wachezaji wake na kuwashauri. Nidhamu inakuwa ndogo sana, na nafasi kama na hizi njano zikiwa nyingi sana utakuja kushtukia kadi nyekundu, baadaye watakuja kupata madhara, pengo ya mchezaji kwenda nje. Kwa hiyo kabla madhara hajatokea, anatakiwa mwalimu kocha aweze kujikagua mwenyewe na kufanya sababu nzuri. Nidhamu ndogo, hatari katika lango la G3 Sport, kitu kizuri sana pale. Mlinda mlango yuko makini na kutulia na mpira. Mali amelala nayo vizuri sana na kuanzisha moja kwa moja. Bado mambo nyingi sana hajatikiswa, akitikiswa kidogo. Utakuja sikia mono. Lugha za Kibantu hizo. Unapojisikia lugha kama na hizo zinakuwa zile za chemsha bongo. Uwanja baba, uwanja umechafuka ile mbaya. Inabidi tuzoee hali. Mpira umeanzishwa. Pesinza anapoteza mali, Pesinza piga ndefu kule kwa nahodha. Na waza mchezaji ndivyo sivyo, poteza mali, piga ndefu kumtafuta namba 9, lakini na mpira umetoka. Inakuwa tayari ni
Ii nayo kataka onekana.
goal kick.
Nayo kwapita kwa.
Mpira wa kuanzishwa pale. Golikipa wa Barcelona kwenda kuanzisha mali. Mali imekubali.
Kipa ana maglosi.
Anayo pale mlinda mlango. Toa pesi nzuri katikati kwa namba 7. Kumechezeka ndivyo sivyo pale. Free kick ni faida kwa Barcelona. Barcelona ameanzishwa. Amepoteza mali Barcelona, mali imetoka nje. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya G3 Sport. Mpira bado upo nje. Mpira umetoka nje, lakini tunashindwa kuelewa kipi kinazuia mpira usirudi ndani. Mpira umefika tayari, namba 9 amekuta mali. Ichomoka nayo. Kipindi cha kwanza kinakatika. Dakika 45 zimekwisha. Na G3 Sport 1 Barcelona 0. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiri kipindi cha pili tuweze kujua nani atatoka mshindi na pointi 3 muhimu. Asante. Ulikuwa nami J4G nikishirikiana na Maston kukuletea mechi live kati ya timu hizi mbili, Barcelona pamoja na G3 Sport. Tukutane kipindi cha pili chao. Mechi za daraja la pili zinakuwa zina vibe sana kwa sababu ya jua inakuwa kali. Jua inakuwa kali, mashabiki wanakuwa wanashindwa kufika, na mbaya zaidi mechi za urafiki ni mechi ambazo wamesafiri, timu zote mbili zimetoka na usafiri kutoka na hatua moja kuja nafasi nyingine na kuwa na gharimu dakika 30 ili wafike uwanjani. Bado Jetro nao mali. Nambari 7 piga chenga nzuri, imekubali lakini amepoteza mali. Bado katikati wanayo mali, nambari 8 na mali, piga chenga nzuri sana, piga pesi nzuri, imefika maridadi. Na mlango uko makini. Kaugusa. Kaunawa. Mwamuzi amesema kuwa baba, huu ni mpira wa miguu sio wa mikono. Mpira unatengwa hapo kwa faida ya Barcelona. Barcelona amepiga moja ndefu sana kule, lakini bado wametoa kwa kichwa na imefika. Sasa ndivyo sio uzembe fulani umefanyika. Pesa nzuri imefika kwa mara tatu, amepanda namba 3 mgongoni ikiwa na mali, anatamba nayo. Piga moja ndefu sana kule kumtafuta namba 9. Lakini mali bado imepotea, ni faida kwa timu ya Barcelona. Barcelona ametuliza namba 11, poteza mali. Piga ni kupiga, chezea katikati ya uwanja. Mpira hujatulia. Upo juu juu, wote hawajatuliza mpira. Hatari katika lango la Barcelona. Piga. Kumechezeka ndivyo sivyo, goal! Nahodha nambari 10 Ozu Kamini kapandisha mpira mzuri. Mpira mzuri kabisa. Golikipa alitoka ile kutoka ikapandishwa mpira kidogo. Barcelona amepoteza mali. Jetro anayo nambari 8, karudisha nyuma kule kwa nambari 15. Kampa tena, imeonekana upande wa pili kule. Piga moja ndefu sana kule, lakini mpira umekwenda nje. Inakuwa ni faida kwa timu ya Barcelona, wanakwenda kurusha mali. Wameanzisha nyuma.
Kanamba.
Piga ni kupige. Piga ndefu sana kule, lakini mlinda mlango kwa makini kautuliza kifua vizuri tu na akatoa pesi, imefika. Kampa namba 6 na mali. Namba 6 ametamba nao, akaachia na odha. Kaachia na odha Barcelona, toa ndefu lakini mlinda mlango kwa makini.
Ibafu gusa ariko nayo karatera. Rero abahaye.
Barcelona wamepiga moja ndefu sana kule, lakini namba 9 anakuwa sivyo, sio makini.
Oh, mmefanyaje?
Hatari katika lango la G3 Sport. Pesa zimechezeka vizuri, kampa tena goli pale nzuri sana. Gol! Goli nzuri sana. Walikaa na kusema kuwa ni offside. Lakini kumbe si offside. Watu hawaamini. Ya manjano.
Baje hariya.
Akapiga mpira bado Barcelona wanacheza ndivyo sivyo, mkate pale. Faida kwa G3 Sport, kampatia namba 7. Kautuliza mpira ule vizuri. Kaenda nao namba 9. Sasa ndivyo sivyo. Gol! Bwana, ni goli la tatu.
Goli la tatu. Mpira umeanzishwa. Piga ndefu sana kule. Mpira umetoka. Ni mpira wa kurushwa kwa faida ya timu ya G3 Sport. Anakwenda namba 4, ameanza mali ile. Mazambi amechezeka pale. Ni faida kwa timu ya G3 Sport kwenda kupiga mazambi yale. Ni free kick naweza nikasema hivyo. Stani ameamua kurudi nyuma kwenda kuchunga na nafasi yake. Akapanda namba 3. Amejipanga vizuri. Mwamuzi akaruhusu mpira uweze kupigwa. Pandisha moja nzuri sana kule. Hakuna mtu pale. Bado mashambulizi. Hapo ndivyo sivyo. Mpira umetoka. Inakuwa ni goal kick. Mpira wa kutengwa na kuanzisha kwa goalkeeper kule. Kaanzisha fast goalkeeper wa Barcelona huyu. Piga ndefu sana kwa namba 9. Mpira umefika lakini hoteza mali. Mazambi amechezeka pale. Mwamuzi wakati anasema kuwa ni mazambi. Ameanzisha mpira ule. Mchezaji wa Barcelona huyu namba 5 mgongoni anayo mali. Kapiga ndefu sana kule. Ni offside. Mwamuzi amesema kuwa tayari umeshaibia mpira huu hapa. Ni wa kutengwa kwa faida ya timu ya G3 Sport. Umeanzisha mali. Toa pesi nzuri, kawatuliza kwa mguu, kapiga chenga ndivyo sivyo pale namba 8 yule bado anayo mali. Mikiki mikiki hapa na pale, lakini mpira hujatoka mgoni. Kapandisha ndefu sana kule. Mpira umetoka na watu wa Barcelona wanakimbilia mpira ule kwenda kuchukua ile kuanzisha, kwenda kuanzisha. Mpira umerushwa na wa Barcelona bado anapambana nao. Mpira bado hupo. Mazame ametezeka pale. Ni faida kwa timu ya Barcelona kupiga free kick. Piga moja ndefu sana ule. Mpira hujatulia, upo juu juu. Kile kipaka kautuliza vizuri. Kazarao kauchezesha. Kashoka mikono katulia. Mpira unakwisha, dakika 90 zinakatika na G3 wametoka na ushindi wa bao 3-1. Ni furaha kubwa waliokuwa nao mashabiki, pia timu ya G3 Sport, kwa sababu ni safari ndefu mliotoka kutoka nyumbani kufika hadi huku. Tuambie itakuwaje bana. Asante kwa kuwa unatufuatilia mwanzo mwisho. Niite J4G, kijana mahiri Tanzania, nahodha wa mchezo na burudani, nikishirikiana na Maston pamoja na Director M, tunakuletea match kutoka uwanja huu hapa wa zone ya 9 Alhamisi na mziki. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.